Siri ya msitu usio na mwisho. Kabla haujaendelea kusikiliza, hakikisha uko peke yako. Usiku ukiwa kimya, kuna sauti ambazo hazitakiwi kuitwa. Kuna majina ambayo hayapaswi kujibiwa, na kuna misitu ambayo haipotezi watu, inawaweka. Kama unaishi karibu na msitu au umewahi kusikia jina lako likiitwa gizani, simulizi hii isiwe hadithi tu, bali ni uhalisia. Karibu katika Simulizi Yuni. Kwa yeye ambaye haujasubscribe, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha gusa alama kengele ili kupata simulizi zetu. Usisahau ku like, ku comment na kushare. Tuanze simulizi yetu. Kijiji cha Mlimani kilikuwa kimetulia sana. Kilizungukwa na msitu mkubwa ambao wazee waliuita msitu wa kivuli. Hakuna aliyeruhusiwa kuingia humo usiku. Wazee walionya, ukisikia jina lako likiitwa msituni usijibu. Lakini vijana wa sasa hawakuamini hadithi za kale. Siku moja vijana watatu, Baraka, Salma na Dennis, waliamua kuthibitisha kuwa ni hadithi tu za kutisha. Ilikuwa saa 10 jioni walipoingia msituni. Mwanzoni kila kitu kilionekana kawaida. Ndege waliruka juu yao, upepo ulitikisa majani taratibu. Lakini walipozidi kusonga mbele, ukimya ulianza kuwa mzito. Hakukuwa na sauti ya ndege, hakukuwa na upepo. Ilikuwa kimya kisicho cha kawaida. Dennis akacheka kwa hofu. Mnatuogopesha tu. Ghafla wakasikia sauti. Salma! Salma akageuka haraka. Hiyo ni sauti ya mama yangu. Baraka akamshika mkono. Usijibu. Lakini sauti ile ilirudia, safari hii karibu zaidi. Salma, njoo hapa mwanangu. Salma akajitoa mkononi mwa Baraka na kukimbilia upande sauti ilipotoka. Salma! Dennis alipiga kelele, lakini tayari alikuwa amepotea kati ya miti. Walianza kumtafuta kwa hofu. Dakika zikageuka saa. Msitu ulianza kuonekana tofauti. Njia waliopita haikuonekana tena. Kila upande ulifanana. Baraka akasema kwa sauti ya chini, huu si msitu wa kawaida. Kisha wakasikia hatua nyuma yao. Ta, ta, ta. Wakageuka haraka. Hakukuwa na mtu, lakini ardhini kulikuwa na alama za miguu. Alama za miguu zilizoanza mbele yao zikielekea waliposimama, kama kitu kilitembea kuelekea kwao, kisha kikasimama. Dennis alianza kutetemeka. Tuondoke, tuondoke sasa. Wakaanza kukimbia, lakini kadri walivyokimbia ndivyo msitu ulionekana kuendelea bila mwisho. Kila walipoona mwanga mbele, walipofikia ulikuwa ni giza tena. Ghafla wakamuona Salma. Alikuwa amesimama kimya katikati ya miti. Nyuma yake kulikuwa na kivuli kirefu sana, kivuli kisicho cha binadamu. Salma, Baraka aliita kwa furaha. Salma akainua kichwa pole pole. Machoni pake palikuwa na mboni iliyokuwa nyeupe tupu. Aliongea kwa sauti isiyo yake. Mbona mmechelewa? Tulikuwa tunawasubiri. Tulikuwa? Dennis aliuliza kwa sauti iliyovunjika. Miti ilianza kusogea taratibu kama inawazunguka.
Sauti nyingi zikaanza kusikika kila upande. Karibuni, karibuni nyumbani. Msitu haumalizi wageni wake. Baraka akajaribu kumvuta Dennis wakimbie, lakini Dennis alikuwa amesimama tu akitazama. Baraka, kuna watu wamesimama nyuma yako. Baraka hakutaka kugeuka, lakini polepole alihisi pumzi baridi shingoni. Sauti ilimnong'oneza, ulitakiwa usijibu. Na ndipo Baraka akakumbuka. Aliposikia jina lake likiitwa mara ya kwanza, alikuwa amejibu kimoyomoyo. Msitu hauhitaji sauti, unahitaji kukusikia tu. Giza lilianza kuenea kama moshi mzito. Asubuhi yake wazee wa kijiji walipata viatu vitatu pembeni mwa msitu. Hakukuwa na damu, hakukuwa na alama za mapambano, lakini tangu siku hiyo, kila jioni sauti tatu husikika msituni: Baraka, Dennis, Salma. Na wakati mwingine ukisimama kimya karibu na miti, utasikia jina lako pia. Usikose mwendelezo wa simulizi hii ya Msitu Usio na Mwisho. Pia usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili kupata mwendelezo wake. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare.